Tukiendelea na taarifa zetu, polisi walifanya operesheni na kumkamata mshukiwa mmoja katika mtaa wa Syokimau. Mshukiwa huyo aliyetajwa kuwa Elizabeth Akinyi alipatikana na dawa za kulevya na bidhaa nyingine ambazo polisi wanakisia kwamba humsaidia katika shughuli za ulanguzi wa dawa hizo. Hussein Mohamed anaarifu.
Usiku wa Ijumaa katika mtaa wa Syokimau, operesheni ya maafisa wa vitengo tofauti vya polisi ilifungua ukurasa mpya katika vita dhidi ya ulanguzi nchini.
You people open it. How can I get something under the bed? I don't know. Swear upon God. Eh?
Mwanamke huyu Mkenya anatajwa kuwa mshukiwa wa ulanguzi katika eneo la Nairobi. Elizabeth Akinyi Mboga alikamatwa na pasi 10 za safari, simu 7 na kilo 2 ya dawa ya kulevya aina ya heroin. Sio hayo tu, alikamatwa na risiti za kampuni ya ndege tofauti ambazo zinadaiwa kuwa ya watu mahsusi ambao wanadaiwa kuhusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya.
Some passports were found in your possession.
That passport I do visa for people, that one I agree. Yes. But these other things I don't know. This is a real setup.
Do they pay you doing the services?
Of course.
Mmoja wa washukiwa hao wa ulanguzi, Wycliffe Were, alikamatwa mapema hii leo mjini New Delhi nchini India akiwa amemeza tembe hizo za kulevya.
You know, these people, they do by themselves. I don't give somebody.
Elizabeth Akinyi anadaiwa kutekeleza shughuli hiyo kwa niaba ya walanguzi wakuu wa dawa za kulevya nchini Nigeria. Uhusiano wake na taifa la Nigeria ukianza alipokuwa akimfanyia kazi Anthony Chinedu ambaye alifurushwa nchini Kenya mwaka 2013. Kulingana na maafisa wa polisi, Akinyi ni maarufu katika shughuli hii na hata kuwatuma walanguzi 20 katika nchi tofauti katika mwaka wa 2017 na 2018. Hussein Mohamed, KTN News.